Wakati hayo yakijiri, kinara wa ODM Raila Odinga amepongeza uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo kuwa mageuzi ya katiba kupitia BBI yalikiuka sheria. Odinga akiahidi kutoa taarifa muafaka kuhusu mustakabali wa mageuzi haya siku zijazo. Haya yamejiri huku viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais William Ruto wakipongeza kuzimwa kwa BBI. Kama anavyotuarifu sasa Seth Olale.
Wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais William Ruto waliendeleza kampeni katika kaunti ya Wajir hii leo. Kabla ya majaji wa mahakama ya upeo kukamilisha uamuzi wao kuhusu mchakato wa kubadilisha katiba kupitia BBI, wanasiasa hao walishinikiza majaji hao saba kuzima rege ya BBI sambamba na mahakama kuu na ile ya rufaa.
Mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ingoje. Wacha kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya mahasla.
Saa hii tukiwa hapa, hiyo remote control yake imezima kwa sababu mahakama mkuu, Chief Justice wa Supreme Court, saa hii ametangaza kwamba BBI imezima.
Chief Justice Koome amesema Uhuru hakuwa na hana uwezo wa kuanzisha mabadiliko ya katiba kupitia popular initiative.
Na punde tu uamuzi wa kutupilia mbali BBI ulipotolewa, viongozi wa Kenya Kwanza waliunga mkono hatua hiyo, wakipongeza idara ya mahakama kwa kuzingatia maoni ya raia wa kawaida.
That the BBI and all the shenanigans around it were matters that were unconstitutional, illegal, null and void. The Handshake Brothers need to make an apology to the people of Kenya.
Wakati huo huo, mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu. Raila amesema kwamba kilichokosolewa na majaji hao saba ni jinsi serikali kuu ilivyoingilia kati mchakato huo. Aidha, Odinga amesema kwamba atatoa mwelekezo kwa wote waliounga mkono BBI katika siku zijazo. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, ambaye pamoja na Dennis Waweru walikuwa wenyekiti wa kamati ya BBI, kupitia taarifa alichochapisha mitandaoni amesema kwamba mahakama ya juu iliunga mkono baadhi ya matakwa yao na kuwa mahakama hiyo imedhihirisha ya kwamba katiba inaweza kubadilishwa ila kwa utaratibu uliosimuliwa na majaji hao saba. Seth Olale, Runinga ya Citizen.